Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu wa Kiislamu na wote mnafuatilia vipindi vyetu vya Nour Almustafa Online TV, bado tukiendelea katika mfululizo wetu wa kipindi chetu cha Mustalah al-Hadith ama Ulum al-Hadith au Ilmu al-Hadith. Inshallah biidhnillah taala leo tutaendelea katika kipindi chetu nambari 6 ambacho kitazungumzia aina nyingine ya hadithi iliyobeba jina al-Hadith al-Musnad. Al-Hadith al-Musnad. Anasema mwandishi wa manzuma, wal-musnad al-muttasalu al-isnad min rawihi hatta al-Mustafa wa lam yabin. Al-Hadith al-Musnad taarifu yake kilugha, maana yake kilugha al-musnad, akasema ismu maf'ulun min asnada bimaana adafa au nasab. Kilugha maana yake ni jina la maf'ul inatokana na neno asnada ikiwa na maana kwamba adafa, yani ameongeza, au nasaba, ama amenasibisha au ameegemeza, ndio maana ya asnada. Hiyo ni kilugha. Lakini nini wanachuoni wanatuambia, wanachuoni wa ilmu ya hadithi wanaitafsiri vipi hii hadith almusnad au maana ya almusnad? Akasema istilahan, kwanza ikhtalafa fi tahdidihi ala thalathati aqwal, wanachuoni wametofautiana katika kuihadidi au katika mpaka wa hii hadith musnad, umetofautiana katika kauli tatu. Kwanza wakasema qalu fama ittasala sanaduhu marfu'an ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ile ambayo ni hadithi ambayo ittasala sanaduhu, ile sanadi yake marfu'an, imerufaishwa, yani imekwenda ila nabii sallallahu alayhi wasallam, ile sanadi yake imekwenda mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana tokea mpokezi wa kwanza katika sanad, na tunafafanua tunasema tena kuhusu sanad. Sanad ni mlolongo ama msururu wa wapokezi wa hadithi kutokea huko juu, kutokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akipokea fulani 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 mpaka ikafika. Sasa kauli ya kwanza wakasema huwa mattasala sanaduhu marfu'an ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Wal muradu bil ittisal huna, na muradi wake nini? Wanasema al-ittisal dhahiran, ni ule mafungamano ya wazi, bi an yarwi al-muhaddith an shaykhin yumkin sama'ihi minhu lisinni yahtamiluhu ila nihayati sanad. Kama tulivyotangulia kusema ni ule mfululizo wa wapokezi kutoka kwa fulani kwa fulani kwa fulani, sanadi yake mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadha yakunu almusnad akhassa min almarfu'. Kutokana na hayo sasa tunasema ama hadith musnad inakuwa akhassa min almarfu' zaidi, hasa inahusiana na kwamba hadithi hii ni hadithi marfu', ile iliyorufaishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyotangulia kusema kauli kwa matasala sanaduhu marfu'an ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Akasema tena fa kullu musnad marfu', kila musnad yani hadithi musnad ni marfu' hiyo. Ama walaysa kullu marfu' musnadan, na sio kila hadithi marfu' ni musnad, kama tulivyotangulia kuona hadithi marfu' katika kipindi kilichotangulia. Idh qad yakun marfu' munqati'an au mu'addalan au mu'allaqan bikhilafi almusnad, kwa sababu hiyo hadithi marfu' Inaweza ikawa imma hadith munqati'an au mu'addalan au muallaq, kama tulivyoziona ama tutakavyoziona mbele katika vipindi vijavyo, hizi aina za hadithi pia ambazo ni katika aina ya marfu, lakini hadithi musnad haimo katika mafungu haya. Akasema fala budda fihi min shartai, basi hapana budi kuzitambua hizo hadithi musnad isipokuwa zina sharti mbili, arrafa wal ittisal. Sharti zake ni mbili, kwamba kwanza hadithi hiyo inakuwa imerufaishwa, yani mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hadithi hiyo inakuwa ina mafungamano na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rai ya pili ama kauli ya pili wakasema qalu huma ittasala isnaduhu min rawihi ila muntahah wa ala hadha al-Khatib wa Ibn as-Sabagh wa ghairihima. Hiyo ni kauli ya pili. Wakasema ni ile iliyofungamana sanadi yake kutoka kwa mpokezi wake wa kwanza ila muntaha mpaka mwisho wake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba zinafanana hizi. Ama ya tatu akasema qalu huwa ma rufi'a ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ni pale pale ile ambayo iliyorufaishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa ufupi, hadithi musnad ni hadithi ipi? Hadithi musnad imma itakuwa marfu'an au itakuwa muttasilan, yani imma itakuwa muttasilan au munqata. Ima hadithi hiyo musnad itakuwa muttasilan, kama nasema hapa, huwa ma rufi'a ila nabii sallallahu alayhi wasallam sawa'an kan as-sanad muttasilan, sawa kama hadithi ile sanadi yake itakuwa ni imeungamana au imefungamana, kamalikin ani Zahri, mfano anatoa hapa, anasema mfano hadithi hiyo, mfano sanadi hiyo, sanadi yake mafungamano yake anasema Malikin ani Zahri an Nafi'an an Ibn Umar an Nabii sallallahu alayhi wasallam. Hawapokezi hao katika sanadi hiyo. Mfano wa hadithi hiyo musnad ambayo itakuwa ni muttasilan, mfano wake tarejea tena, anasema Malikin an Zahri an Nafi'an an Ibn Umar an Nabii sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio mfano hadith musnad. Kwa nini? Li'annahu qad usnida ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadith musnad. Kwa nini? Kwa sababu sanadi yake imekuja mpaka ikasanidishwa ama ikigambamanishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa maqtu', lakini wakati huo huo hadithi hiyo inaweza ikawa au munqati', au wakati huo huo hadithi hiyo inaweza ikawa ni munqati'. Kwa sababu gani? Lianna Zahri au Zuhri lam yasma' min ibn Umar radhiallahu anhuma. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa ufupi, hadithu aina nyingine ya hadithi ni hadith musnad. Kama tulivyoona maana yake kilugha ni kugambanishwa ama kufikishwa kwa Bwana Mtume sallam, ama istilahan kama tulivyoona kauli tatu hizi, lakini kauli rajih ni kauli al-awwal, kauli ya kwanza ambayo inasema huwa mattasala sanaduhu marfu'an ila nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ile hadithi ambayo sanadi yake imerufaishwa kufika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama tulivyoona, ima hadithi hiyo itakuwa muttasilan au itakuwa munqati, kama tulivyotangulia kusema. Hadithi hii mfano wake Malik kutoka kwa Zahri, naye amepokea kutoka kwa Nafi', naye amepokea kwa Ibn Umar, naye Ibn Umar amepokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tunasema hadithi musnad. Kwa nini? Kwa sababu qad usnida ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ni imesanadishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo huo itakuwa ni nini? Munqata. Kwa sababu gani? Lianna Zahri lam yasma' min Ibn Umar radhiallahu anhu au radhiallahu anhuma, kwama huyu Az-Zahri hakusikia kutoka kwa Ibn Umar. Hapo ndo kwa mpangilio huo hadithi hii itakuwa ni munqata, kwa sababu Ibn Umar ametajwa, yani Az-Zahri ametajwa na amepokea kutoka kwa Nafi' kutoka kwa Ibn Umar an-Nabi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hadithi aina nyingine namalizia kwa kusema ni hadith al-musnad, aina ya sita hiyo, na khilafu za wanachuoni kama tulivyotangulia kuziona.
Lakini kauli rajih ni ile iliyofungamana sanadi yake ikarufaishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ima inaweza ikawa muttasilan au munqata. Hukmu nini? Hukmu ya hadithi hii aina ya musnad. Hukmu ya hadithi musnad kama tulivyoona pia kwa mujibu wa khilafu, ima itakuwa hadithi hii sahih ama itakuwa hadithi hasan au itakuwa hadithi dhaif, kwa namna vile ilivyokuja sanadi yake. Tufike hapa kwa leo, tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.